Hello, natumaini kila mtu ni mzima and I hope so. Una watoto, uko Gulf na mahali uko unatumia chumvi ya mawe na kuna kitunguu saumu. Maybe unaona mtoto wako anateseka, haelewi kitu shule, amechanganyikiwa, mambo, yani unataka mtoto wako apendwe zaidi na wale watu anaishi nao, ama mtoto wako aelewe zaidi. Na ni kwa kila mzazi, naongea na wazazi wenye wako na watoto. Njia ni hii tu, kitunguu saumu, na unaandika majina ya mtoto wako mara 7. Punje 3 na za kitunguu saumu 3 na chumvi ya mawe 3. Majina ya mtoto wako mara 7. Saa 6 zikifika, tumbukiza kwa maji kama una choo yako. Naongea na wenye wako Gulf na wenye wako nyumbani. Acheni kukaa na watoto wakiwa mazuzu mazuzu. Wamerogwa, hamwezi jua. Ujui aliruka nini, hujui maybe mtoto wako anatumika kimazingaombwe, mkilala mtoto anapelekwa kazi usiku, akienda shule kichwa yake iko danta, hakuna kitu anaelewa. Si lazima utumane mtoto apelekwe mahali akaombewa ama atibiwe kichawi. Wewe mwenyewe vua nguo zako, uingie kwa bafu, uoge na majina ya mtoto wako kwa siku 7. Kitunguu saumu 3 na chumvi ya mawe 3. Soma Bible kabla hujaanza kuoga. Kama wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, soma Qur'ani yako. Kwa wale wana vyoo vyao. Na nyumbani unaweza fanya hivyo. Tunaelewana? Mtoto wako hakuna mtu mwenye atamfanya we. Chenye utaomba, chenye utaambia Mungu kuhusu mtoto wako, hivyo ndio itakuwa. Na juu nyinyi saa ingine Mungu aliwapea nyanya yenu hapa anaitwa Black Queen. Mtakuja inbox mniulize majina nini nini, nataka niwaonyeshe. Hivi ndio mtaandika tu majina. Tuseme mtoto wako anaitwa Black Queen Amina. Unaandika majina mara 7. 7 times. Unaandika majina 7 times na unaoga mara 7. Yani mara 7, yani 7 times, siku 7, siku 7. Saa 6 za usiku. Soma Bible. Naoga majina yako akimtaja mara 7. Wakati unaoga, ambia Mungu aprotect mtoto wako, ampee hekima, ampee hekima na ufahamu na kusoma na kuelewa na kuwa mtoto mtulivu, mtoto wa kusikizana na watu wenye wako nyumbani. Juu tukikuja Warabuni, watu wanatuharibia watoto. Mtu anakuambia umeenda Warabuni, tuone huyo mtoto wako atakuja kukusaidia nini. Sasa this one you will send everything to the nini, back to the sender. Yoyote atakaye kuharibia mtoto kwa sababu haupo, kitendeke katika mtoto wake ama yeye mwenyewe, na Mungu atasimama na wewe. Hizi ni vitu unaweka Mungu ndani, unaweka maombi ndani. Hakuna kitu nimekupea ama kitu nimekutengenezea. Unazichukua jikoni kwa Mwarabu. So everything you introduce God in, it will work.